Pole.
Nimeumia sana.
Jamani pole, pole.
Asante. Dada. Dada.
Be.
Samahani. Wewe si ndio yule siku zote huwa unanisaidia?
Ndo mimi.
Lakini kwa nini kila ninapoumia wewe unageuka kuwa msaada? Hapo imekaaje? Na unajuaje kwamba huyu mtu anaelekea kupata matatizo kisha unatokea?
Usijali kaka, labda ni Mungu tu, huwezi kujua Mungu amepanga nini kati yetu.
Naomba nikushike sura nikutambue.
Bila shida.
Jamani mrembo. Mungu akubariki sana dada yangu. Mapenzi haya ningekuwa napewa na mama Karobo. Nahisi mimi huu ugonjwa ningeona sio ugonjwa. Lakini ubarikiwe sana mama yangu.
Asante.
Nashukuru sana. Sasa naomba niondoke nyumbani.
Haya basi ngoja nikunyanyue. Kusaidie kunyanyuka. Pole.
Donda limetokea hapa.
Pole sana.
Wifi, hivi unatoa wapi ujasiri wa kumruhusu kaka yangu atoke nyumbani na kwenda kukutafutia wewe ugali? Ha? Unatoa wapi ujasiri wakati unaona kabisa hali ya kaka yangu jinsi gani ilivyo? Unamtoa nyumbani akakutafutie ugali. Unatoa wapi huo ujasiri? Kumbuka kabisa kipindi kaka yangu yuko mzima, anafanya kazi, ana pesa zake. Mbona wao alikuwa kufanyia haya? Alikuwa anakulisha, anakupa kila unachokitaka. Mahitaji yako kama mwanamke ulikuwa unatimiziwa. Leo kakaangu yupo katika hali kama hiyo unamnyanyasa. Kama umetoka kuishi naye niambie. Mimi ndo dada yake. Baba mmoja, mama mmoja, na huyu mtoto ni wa kaka yangu, ni damu yangu mimi. Umenielewa? Kama umetoka kukaa naye niambie, nichukue familia yangu niondoke nayo. Kwa nini unamfanyia mambo ya ajabu?
Sasa wifi, punguza tantalila. Unaongea sana, hujui chochote. Nimembembeleza sana mume wangu, usiende mume wangu, naijua hali yako jinsi ilivyo. Ila mume wangu mbishi hakutaka hata kuniamuliza hata mwanangu Karobo jamani. Sasa mimi kosa langu liko wapi wifi? Eh? Eti Karobo.
Dada, mbona hili donda ni dogo tu? Msifikie huko. Mimi nitapona tu. Alafu wewe nenda nyumbani. Kesho usiache kuja kuniona dada yangu, sawa? Mama Karobo, usijali mke wangu, hii ni ajali tu. Mungu atatusaidia, hili donda litapona.
Haya mume wangu.
Ah, sawa. Karobo mwanangu, acha nikalale ndani.
Lakini shoga yangu Kibanio, sasa kwa nini hivyo umemchamba vile wifi yako? Eh? Hata kama unataka kujua ukweli, sio kama vile umemzalisha sana.
Sikiza Blandina, nikwambie. Kaka yangu kipindi anaona we ukuwepo na ujui kaka yangu alikuwa anamjali vipi yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa anatimiziwa kila mahitaji, anapewa pesa kwao, familia yake inalelewa na kaka yangu mimi. Haiwezekani leo kaka yangu yuko na hali kama ile, amnyanyasa kama vile, mimi naumia. Anamtuma kaka yangu akatafute pesa na hali ile kweli? Wewe na kuingia akilini? Ina maana na wewe anachokifanya wifi yangu kinakufurahisha sio? Unafurahi kumuona kaka yangu anapata shida? Unafurahi kuona kaka yangu anateseka? Si ndio hivyo? Ha? Mbona sikuelewi?
Amna, lakini hujakosea, lakini umemchana makavu yake.
Mpaka naongea vile naumia. Moyo wangu unaniuma mateso anayopitia kaka yangu Blandina. Sio kwamba napenda. Wewe hujui tu jinsi gani mimi.
Ni sawa tu rafiki yangu, lakini mimi sipo kwa ajili ya kukuuzi. Lakini kama unaona mimi nimeongea vibaya, nimekukosea, nisamee. Twende tu, tukaenda.
Sawa, tuondoke.
Tampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile, anipende nimpende, awe wangu maishani, anitunze na Karobo, mwanangu asome vizuri, awe msaada wangu kesho.
Baba,
Na mwanangu Karobo, njoo mwanangu.
baba,
Na mwanangu,
kwa nini unaimba kwa hisia alafu unasema utampata wapi kama yule? Yule ni nani baba?
unajua mwanangu, mama yako mwanzoni alikuwa na roho nzuri sana na alikuwa na upendo. Kwa sasa amekuwa na roho mbaya sana, amekuwa mtu wa kufokafoka mpaka anajisikia vibaya mwanangu. Lakini usijali yatapita.
Lakini baba,
Na mwanangu,
mbona mama siku hizi amekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Ona anavyokufanya mpaka unalia.
unasikia mwanangu Karobo,
Abe baba,
tokea zamani Mungu alipoumba ulimwengu, mwanaume ndo aliumbwa kumtafutia mwanamke. Lakini unaporuhusu mwanamke akutafutie, lolote linaweza katokea ndani ya nyumba. Ndio maana mama yako anaonekana kunidharau kwa sababu ananitafutia. Lakini kuwa na amani mwanangu, yatapita. Aya, kacheze na wenzako, ucheze uko na furaha mwanangu.
Baba Karobo,
Na.
mimi natoka kidogo.
Ah, unaenda wapi mke wangu?
Sio muda kuulizana maswali. Sasa nishakwambia natoka kidogo, wewe hakuhusu. Mimi naenda kutafuta, wewe ukae hapo usubiri kula, sawa?
Aya, sawa.
Wewe unasubiri kutafutiwa eh? Subiri nikakutafutie. Tuliza mshono hapo, ole wako utoke hapo.
Mungu akutangulie.
Kwenda, Mungu akutangulie, akutangulie na wewe. Akutangulie wansenge.
Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu. Leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua ukweli juu upofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu? Najua unayopitia machungu, utaelewa. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena.
Tulia mchumba. Nigee kwanza hiyo hela.
sina hela unayotaka, kwani umeiazima au umeiweka kwangu?
Unasemaje?
Shut up your mouth, kwa Kiswahili funga domo lako. Wewe unatakaje kwanza?
Unachukulia unaniweza au vipi? Oa wewe. Nikinde hiyo hela.
Sina.
Tulia wewe. Unasemaje mchumba? Afu usinizoee. Unasikia?
Mtoto. Mtoto. Simama. Mtoto, unalia nini?
Kuna mtoto hapa kapita akaniomba hela, mimi nikamwambia sina, akanipiga.
Pole.
Asante.
Twende nikupeleke kwenu, maana hata siku ile sikuwasalimia wazazi wako.
Haya, twende.
Shoga yangu Blandina, bora leo tumekutana, maana ile siku sijakwambia kitu chochote, maana nataka nilopoke tu. Naona visibingo vinakuja na mwanae hivi. Sijakwambia chochote. Sasa sikiliza, kwa sababu hapa inatakiwa tufanye issue, tusifanye issue ya kitoto wala ya kijinga. Tufanye kitu kama watu wazima. Nataka tumalize kila kitu. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi nina hasira.
Lakini
Imefikia hatua wifi yangu anakuja nyumbani kwangu mwenyewe ananitukana, ananionyesha madharau. Yaani mpaka napata kigugumizi shoga yangu. Sasa hiyo kazi nakuachia wewe, nenda kamalize.
udugu unanijua vizuri. Sina kazi mbovu kabisa. Mimi yule kwangu ni mtoto mdogo sana. Anishindi kwa hata kitu kimoja. Sasa sikiza nikwambie. Ili jambo kama tulivyopanga linaisha. Upo? Sitaki ukawia katika hili swala. Sio muda enda kulifanya hili kazi.
Safi sana. Ndio ninachokupendea wewe Blandina. Basi hilo limeisha. Tusijimalize sana. Ila kikubwa kazi na dua. Maliza shoga yangu.
Ha? Mr. Jacob.
Naam. Karibuni.
Mr. Jacob, nimefurahi sana kukuona. Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Nupti. Tatizo ulivyoletwa, mimi nilikuwa nasema mbona kampuni na ajili watoto. Sasa hivi ushakuwa mkubwa, tuone mkono. Ah, kweli ushakuwa mtu mzima.
Sawa, mi nimekuja tu kumleta huyu mtoto.
Mungu akubariki. Huyu ndo yule Karobo.
Ah, ndo huyu.
Ndo huyu.
Jamani, kakua.
Amekuwa bwana.
Baba, mimi nataka nikaendelee kucheza.
Karobo. Yaani wamekupiga afu unataka tena ukacheze mwanangu. Wewe ukomi.
Kashaondoka alonipiga.
Lakini ndo mambo ya watoto. Haya kacheze haya. Sije nikamziwia furaha yake ndio iko hapo kwenye kucheza. Aende twende.
Ndo watoto bwana.
Ngoja kacheze tu.
Pole sana.
Nashukuru nimeshapoa, nishazoea hii hali. Yaani naona kawaida tu. Asubiri kuuda za Mungu tu. Akinisaidia nikaja kuiona tena nuru ya dunia. Jambo la kumshukuru huyo huyo na ndio aliyeniumba.
Ni kweli.
Bakarobo.
Mke wangu umerudi?
Nimerudi mume wangu mimi hapa. Kumbe tuna wageni jamani. Karibu.
Asante za saizi.
Salama za kwako.
Safi.
Mungu muda kumbe hujatoka huko tu hapa jamani.
Nitaenda wapi mwana kwenda mimi? Wakati nauguza donda.
Jamani. Amna, utapona mume wangu. Karibu mgeni jamani. Jamani, karibu sana.
Ah, asante, ila umechelewa kidogo, mimi ndo natoka sasa.
Hamna tabu, karibu eh.
Amna, haya, tutakuja siku nyingine.
Jisikie kama uko nyumbani, we muda wote njoo tu shoga yangu. Aya, Bakarobo.
Bakarobo, mi naenda.
Naam. Asante sana.
Aya, kwa vile nishapajua hapa, nitakuwa nakuja kukutembelea.
Asante sana Nupti.
Sawa, tutaonana.
Karibu.
Aya, kwa elini.
Aya, kwa heri. Mke wangu umerudi.
Mke wangu umerudi. Hivyo Bakarobo una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umeamua kuniletea malaya zako mpaka nyumbani kwangu.
Hivi wewe una moyo gani wewe? Niende nikakutafutie ule, nihangaike mimi nipate hela nimsomeshe mwanao. Hapo hapo wewe nikutafutie mavazi muvae mpendeze msheni, afu unaleta mademu mpaka nyumbani. Baba Karobo.
Sikiliza mke wangu, stop. Stop. Mke wangu nisikilize. Swala la kunipiga najua huwezi. Navumilia tu mke wangu. Lakini ukweli ni kwamba huyo sio mwanamke wangu. Huyo tulikuwa tunafanya naye kazi moja. Sasa katika pitapita, unajua binadamu tunakutana milima ndo haikutani. Kakutana na Karobo anacheza na wenzake, umempiga, kamleta hapa. Sasa mimi nakosa gani mke wangu?
Ah, kwa hiyo ina maana Karobo sasa anaamua kuwaleta wala zako hapa nyumbani, si ndio? Unaamua kumshirikisha na mtoto masuala ya kipumbavu. Baba Karobo.
Hajamleta, kamsaidia njiani huko mke wangu, mbona unakuwa na gubu? Lakini mke wangu nisamee, nisamee mimi, ila sio mke wangu. Huyo sio mwanamke wangu, naomba unisamee mke wangu, nisamee.
We baba Karobo, wewe
Nisamee.
jiangalie.
Igiza furaha mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu. Leo hayaoni macho yangu na pepesea.
Mungu.
Unataka kujua ukweli juu upofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu. Najua unayopitia machungu utaelewa. Na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu. Usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, na mimi navumilia mama, kweli ukuwe mwanangu.
Oh, nisikilize. Mimi sina nia mbaya na wewe. Najua unamjua yule sister ambaye mume wake ni kipofu, si ndio?
Ndio kakaangu, kakaangu.
Oya, nakukanya na nakwambia usifuatilie mambo ya watu. Oya, vipi sasa? Mbona sijakushtua afu naanza kutetemeka hapa? Au niko boost kidogo au sio?
Jamani kaka.
Oya, sikiliza. Sasa usipofuata kama ambavyo mimi nataka, oya, nitakuja nikubemunde. Sawa sawa? Oe, sichekeshi hapa. Na ninachotaka kukwambia ni kwamba usirudie kufuatilia mambo ya watu, au sio? Yaache kama jinsi yalivyo. Sasa ukienda kinyume na hivyo nitakulawiti. Sawa sawa? Vipi? Potea hapa.
Kwa hiyo kakaangu, yani kiufupi, mimi nakushukuru sana. Yani sana zaidi ya sana. Yani kwa kazi ulionifanyia umenifurahisha. Yani namaanisha yani big up. Kwa sababu yani wifi yangu alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa ananisumbua afu ilikuwa ni kitisho kwangu. Ila kama ushamaliza kazi, mimi nakushukuru sana brother. Na akinisumbua tena nitakutafuta. Si unanielewa brother zangu?
Oya sister, hapo uhakika yani. Mimi ni getu makoto hapa.
Ah, hamna shida, yani kuhusu chako usijali. Ila nakusii tu nikikutafuta upatikane, au sio?
Mi nipo free anytime, kama unadili jingine wewe ni cheki tu au vipi?
Tuwe tukachukue.
Unapenda kutembea peke yako, aliyekuwa unajua ni kipofu. Na unaitwa nani?
Baba.
Karobo. Karobo mwanangu. Wow.
Huyu ndo yule yule mtoto. Ngoja nimuite. We Karobo?
Abe.
Hebu njoo mara moja.
Shikamoo.
Marabo, jambo.
Jambo.
Kama vile si nakumbuka, lakini wewe ndo yule babako kipofu eti?
Ndiyo.
Hapa ni karibu na nyumbani kwenu?
Ni mtaa pili kule.
Oh. Samani, lakini unaweza kunipeleka kwenu mara moja?
Ndiyo, ngoja nikachukue viatu.
Ah, sawa.
Unataka kitu gani Zujat? Hebu sema basi kitu ambacho wewe unakihitaji.
Umefly? Si umefly eh?
Hivi ni kweli nikubali kumpoteza Zujat? Hapana, sitokubali hicho kitu kitokee. Nitapambana kivyovyote vile, nitapigana kivyovyote vile, ili mradi Zujat nimweke mikononi mwangu. Naamini kadi ya kupambana, hapo ndipo atakapokuja kujua kwamba Fasheni ananipenda sana. Huyu kipofu nitakula naye sahani moja. Nipo tayari hata kwa kuua, ili mradi Zujat nimpate, ili mradi Zujat akae mikononi mwangu. Mimi ni mtoto wa kiume, nitahakikisha Zujat namweka mikononi mwangu.
Odi.
Karibu.
Baba, shikamoo.
Maraba. Karobo, umerudi?
Ndiyo, nimekuja na mgeni huyu hapa.
Mgeni nani?
Kaka, habari za toka siku ile?
Nzuri.
Sijui utakuwa umenikumbuka. Mimi ni dada ambaye nikusaidia pale sokoni.
Ah.
Mke wangu umerudi. Hivi Bakalobo una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umeamua kuniletea malaya zako mpaka nyumbani kwangu. Hivi wewe una moyo gani wewe? Niende nikakutafutie hule, nihangaike mimi nipate hela nimsomeshe mwanao. Hapo hapo wewe nikutafutie mavazi muvae mpendeze msheni, afu unaleta mademu mpaka nyumbani. Baba Kalobo.
Sikiliza mke wangu, stop. Stop. Mke wangu nisikilize. Swala la kunipiga najua huwezi. Navumilia tu mke wangu.
Lakini ukweli ni kwamba huyo sio mwanamke wangu. Huyo tulikuwa tunafanya naye kazi moja. Sasa katika pitapita, unajua binadamu tunakutana milima ndo haikutani. Kakutana na Karobo anacheza na wenzake, umempiga, kamleta hapa. Sasa mimi nakosa gani mke wangu?
Ah, kwa hiyo ina maana Karobo sasa anaamua kuwaleta wala zako hapa nyumbani, si ndio? Unaamua kumshirikisha na mtoto masuala ya kipumbavu. Baba Karobo.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.